Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi sana kumuiga mtumishi fulani, lakini akikwambia njia aliyopita. Kuna mmoja nikamwambia, alikuwa anamsema mtumishi fulani, nikasema mimi ninavyomfahamu huyu, nimewahi enda naye kwenye mkutano, mimi nilikuwa nahubiri semina, kijana kadogo kadogo tu, hata uchungaji huo. Yeye alikuwa anahubiri mkutano nje. Akimaliza mkutano anaenda kulala mlimani. Yaani anashuka pale mlimani. Amehubiri ule mkutano siku 7. Sijawahi muona anakula wala kunywa maji. Kama alikuwa anakula basi alikuwa analia mlimani. Leo ni mtumishi wa Mungu mmoja mkubwa sana. Lakini leo mtu akimwona sana, mbona anaongea kirahisi? Na anaongea kama ameweka na mkono mfukoni. Sasa unakuta kijana amekuja hapo. Yeye Jumatatu mpaka Jumanne amefunga masaa 6. Kuna kitu kinaenda kutokea hapa. Sasa subiri hicho kitu kitokee vipi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa si watu waliohubiri, kuna mhubiri mmoja huko Kenya anaitwa Pastor Ezekiel. Sema tena amina. Yule mtu anampenda Mungu kwa kiwango kikubwa sana. Siku moja alipokuja Mbeya, nilikuwa na watumishi. Nikasema hapa mimi sio mchungaji. Mimi hapa nitakuwa shemasi. Mapepo yameanza kulipuka. Wachungaji wa Mbeya si unafahamu watu vizuri. Sema mimi ni kubeba watu wenye mapepo. Kwanza cha pili, mke wake ameongoza maombi masaa 4. Nikasema mimi mwanamke hawezi kunishinda kuomba. Tutaomba naye mpaka amalize. Yaani hapa sikai. Na nilienda kanisani nikamwambia mama fani hawezi kushinda mwanamke kuongoza maombi masaa 4. Leo tunakiwasha. Tukaongeza kiwango cha maombi. Yaani watu sasa kukaa na maombi wanasema mchungaji yupo hapa. Nikamwambia nikishika mimi maiki saa 11 tutafika saa 3 asubuhi. Tunaomba tu. Hamna kunywa maji, hamna kusema tu uzime maiki upumue. Ni moto moto. Uwe na wivu wa kufika viwango fulani. Sema tena amina. Uwe na wivu wa kufanya kitu. Uwe na wivu wa kukua. Kwa hiyo unabaki pale pale. Tafuta kukua kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza, usimisi ibada yoyote. Sema tena amina. Eneo la pili, kuwa katika utoaji wako. Yaani jisimamie wewe. Eneo la tatu, kuwa